Sakata la ndoa ya Dr. Mwaka bado kizungumkuti baada ya mkewe Queen Masanja kudai hadi sasa bado hajapewa talaka na kusisitiza kuwa sasa yupo na watoto wake sehemu nyingine akipambana na maisha. Sakata hilo lilichukua sura mpya baada ya kikao cha kamati ya mashehe wa mkoa wa Dar es Salaam chini ya uwenyekiti wa aliyekuwa shehe wa mkoa Alhadi Mussa Salum kuketi kwa dharura na kuridhia maombi ya Queen kutaka apewe talaka. Hata hivyo, uamuzi huo ulipingwa na Baraza la Ulamaa Januari 27, 2023 ikieleza.
Masuala yoyote ya familia, lakini pia kuna jinsi ambavyo naweza kujibu ili nisiwe nimewakosea. Kwa upande wa talaka bado sijapata talaka. Nadhani sio kesi kusema kwamba umepata au hujapata, lakini iko kwenye process, naamini itanifuata niliko. Sawa? Na kwa upande wa nyumba na kuhama, yes I'm out na nimeshaachana na hiyo nyumba, niko na familia na watoto wangu sehemu nyingine, napambana na maisha na naamini tutafika tulipopangiwa na Mungu kufika. Kwa sasa hivi namtanguliza Mungu mbele, lakini nafanya pia kazi kwa bidii. Mimi naamini kwanza mlinzi mkuu ni Mungu. Kwa hiyo niliomba kweli msaada. Serikali inajua nini imefanya na inajua nini inaendelea kufanya. Wakati mwingine pengine watu wanafanya vitu kwa siri. Inafika mahali unaamua labda kuishi kwa wasiwasi, lakini kuna muda unafika unasema hebu ngoja niishi alafu nimwachie Mungu.
Akizungumza leo Machi 20, 2023 jijini Dar es Salaam, Queen baada ya kutangazwa rasmi kuwa balozi katika kampuni inayojishughulisha na masuala ya uagizaji na uuzaji wa magari ya BM Car Dealers, Queen Masanja.
Mkataba wangu naweza kusema ni mkataba endelevu kwa sababu mimi zaidi ya kuwa balozi pia nimepata fursa ya kuwa mfanyakazi ndani ya kampuni ya BM Car Dealers. Kwa hiyo naamini ubalozi wangu hautokomea hapo. Lakini swali la pili la jinsi gani utanipata, nitamruhusu bosi wangu hapa atanijibia. Lakini swali la tatu ambalo liko humo humo ndani ya swali hilo, ya kwamba ni kiasi gani nimepata, naomba kiwe ndani ya box.
Asante. Asante sana. Labda kwa kuokoa muda nikimbilie ili namna ya kumpata. BM tunaamini hatumiliki watu. Ndio imani na ndio values yetu. Hawa watu ni watu wanaweza wakafanya kazi na wakafanya, yani wanaweza wakafanya kazi na sisi kwa mikataba tuliyokubaliana, lakini wakafanya kazi zingine za kujiongezea kipato. Kwa hiyo anapatikana. Taratibu tu ni nzuri kwa sababu mnajua utaratibu, mtu akishakuwa kwenye mkataba kuna namna ya kuongea na watu wa BM. Mmekumbuka kuna kesi moja imetokea hapa juzi ya mchezaji mmoja, sitaki kumtaja, ni kwa sababu ya kufuata taratibu, lakini anapatikana, ni sisi tu kuwasiliana. Kuhusiana na amount ni kiasi gani kwa sasa, kama alivyosema, tunaomba tuifunge. Na by the way, tumeendelea kuwaambia sisi ni wazee wa buffet. Sisi hatuji na msosi huko tayari. Kwa hiyo wewe inategemea una nini, unafanya nini, na katika hii mikataba ya maambasada kuna value anayokupa, ndio hiyo tunaiquantify na tunaicharge accordingly. Kwa hiyo karibuni sana, ukipitia kwetu unampata na yeye unaweza ukaongea naye tukakaa mezani, lakini ni nisemaje, wanasema ni mfanyakazi huru. Kwenye biashara tunaangalia unafanya biashara na nani, ni kama tunavyopanga timu, huwezi ukawa unachukua kila mchezaji. Hawa vitu tulivyoviona, vya kwanza tunaangalia kuna kitu kinaitwa brand association. Lazima mtu unayefanya naye kazi awe ni ana haiba, anaheshimika. Lakini la pili unaangalia uwezo wake wa biashara. Anapozungumza Warren Buffett kuhusiana na jinsi ya kuteua watu wa kufanya nao kazi, anasema anazungumza vitu vitatu. Cha kwanza anazungumza uwezo wa akili, cha pili anazungumza integrity, cha tatu anazungumza hard working. Lakini anasema hiki cha pili ukikikosa, ambacho ni integrity, ile uadilifu, afadhali umwache huo mtu kwa sababu atakuumiza. Mtu anayekosa uadilifu lakini ana akili na ni hard worker ni changamoto kubwa, kwa sababu kama atakuibia atakuibia kwa akili sana, alafu kwa bidii sana. Kwa hiyo tuliona uadilifu wake, lakini pia tukaona uwezo wake wa biashara wa akili, na tukaangalia mambo mengi. Mkikaa naye mezani ni mtu ambaye mnajiuliza kwamba huyu ni mwanafunzi wa huyu ni anatoka Harvard Business School, MBA, au ni mtu tunayemfahamu kila siku. Kwa hiyo katika yale mazungumzo ya awali tu tuliridhika kwamba tuna mtu bora. Lakini ukiendelea kwenye hii dunia ya kisasa ya social media, mimi ni mtaalamu kwenye eneo hilo.
Anakuwa kwa rate ya followers 1500 kwa siku. Kuna watu wengi kati yenu hapa mmeanza mitandao ya jamii toka mwaka gani sijui, hamjafikisha hata watu 1500. Lakini ukiangalia followers wa Queen ni 1500 hiyo rate kwa siku. It's a very good rate. Kila mfanyabiashara atatamani kufanya naye biashara.